صلى الإله العظيم على المصطفى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وبعد. Naitwa Alhidhri Yousouph Seve, mmoja wa wanafunzi wake Sheikh Nasr Bachu Unguja, Allah marehemu. Tukiwa hapa katika African Islamic Academy, chuo cha kwanza Afrika kilichoamua kusomesha maarifa ya dini, masomo ya dini, kinatoa diploma tofauti tofauti kwa lugha ya Kiswahili. Ikiwa hili ndio somo langu la mwanzo baada ya kuwa selected, kubahatika kuombwa niwe ni miongoni mwa wakufunzi wasomeshaji, tunaomba kukukaribisheni. Mwanafunzi mpendwa, kama ilivyo kawaida ya mwanafunzi, ni mara chache sana kuepuka kuwa na maswali. Anaweza akawa na maswali muda wowote, na hapa tunasoma mtandaoni online, long distance training, study, learning. Tupo katika elimu huria. Kwa kuwa tupo masafa, naomba kutoa namba yangu, maana uwezekano ni mkubwa kwamba kati ya wanafunzi watakaosoma somo hili watalipitia wakawa na maswali ya kuuliza. Namba yangu ni jumlisha 255 768 9 1 1 1 +22 +2 55 768 649 111. Namba hii ipo hewani muda wote, WhatsApp, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama utakuwa na swali unaweza ukaniuliza kupitia namba hiyo. Somo letu linahusu jinayat. Somo letu linahusu jinayat, makosa ya jinai. Hivyo somo letu hili litachukua na nukta nne kuu. Nukta ya kwanza ni nadharia ya jinai. Nukta ya pili ni aina za watendaji wa makosa ya jinai. Nukta ya tatu ni hukumu za makosa ya jinai. Nukta ya mwisho ni wajibu wa mtendaji wa kosa la jinai na haki za mtendewa wa makosa hayo. Tukiwa tunaongelea nukta yetu ya mwanzo, nadharia ya makosa ya jinai.
Kwa nini hasa yawepo makosa yanayoitwa ni ya jinai? Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama khalaqna samawati wal arda la'ibin. Eha, tambueni, hatukuumba mbingu na ardhi tukiwa sisi ni wacheza. Aya inaashiria kwamba kila kilichoumbwa kimeumbwa kwa sababu maalum. Ndio maana katika dini kuna kitu kinachoitwa maqasid na masalih. Kwa hiyo dini imekuja litaslih, litahsil almasalih wa taqlil almafasid. Kutokana na jambo hili kwamba dini imeletwa kwa lengo la kupunguza mabaya na kuyafikia mema kadri iwezekanavyo, ndio maana yakaweko yanayoitwa makosa ya jinai. Matendo ya mwanadamu yamo takriban katika makundi matatu makuu. Kundi la kwanza ni ibadat, yaani utapokuwa walifanya lile analoridhia Mola wako kwa wakati huo, upo katika ibada. Jambo la pili, utapokuwa walifanya asiloliridhia Mola wako kwa wakati huo, maadamu haliridhii Mola wako, upo katika maasi. Jambo la tatu, unaweza ukawa humu ndani ya ibada wala maasi, ni lau pumbao. Mfano wa maasi ni hali ya mmoja wetu kulala wakati swala inasimama, anaendelea kulala. Ni hali ya mmoja wetu kuendelea kufungua duka siku ya Ijumaa, wakati wa swala ya Ijumaa akaendelea kuuza duka asielekee msikitini. Huo ni mfano wa maasi. Ama ibada ni hali ya mmoja wetu. Mfano wa ibada, hali ya mmoja wetu kwenda kondeni, kwenda shambani, kulima mahindi, kulima mihogo, akiwa yumo ndani ya ardhi za Allah, analinda mipaka yake, mbegu aliyoileta shambani amenunua kwa jasho lake, sio kwamba kanyang'anya au kaiba na mambo yanayofanana kama hayo, yumo katika ibada. Hivyo nataka kukutanabahisha kwamba ibada sio tu kuswali, kwenda hija, kutoa sadakati. Na moja ya mfano wa lawi ni mmoja wetu kuamua kwenda pwani. Ameenda pwani kukaa, anatizama mitumbwi, maboti yanapoingia na kutoka bandarini. Hafanyi adhkari kwa wakati huo, hiyo ni lau, pumbao. Ama kwa wakati huo akiwa anafanya adhkari, atizama maboti yakiingia na kutoka, nayo ni ibada. Hivyo tumejaribu kukupatia taswira Kuhusiana na jinayati. Kwa hiyo sababu ya kuweko jinai ndio hiyo, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye amekadiria, amepanga kuweko tahsil masalih, kufanya juhudi ili maslaha kwa viumbe yapatikane, wa taklil almafasid, kufanya juhudi ili mabaya ya kuwapata viumbe ikiwa sio kuyaondoa basi yapungue. Nini maana ya jinai? Maana ya jinai ni hali ya mmoja wetu kulifanya jambo matumizi mabaya ya mali ya mwenzako, ni kosa la jinai. Yani unaamua kuhamisha mali iliyokuwa sio ya kwako bila ridhaa ya mwenye mali, wewe ni mwizi tayari. Au unaamua kumdhuru mwenzako kwa kutumia ala yoyote ya kumpa maumivu muhusika, kisu, kiwembe, wampiga gongo, ni kosa la jinai. Au ukaamua kumuua kabisa. Kwa hiyo hali ya kosa la jinai ndio hiyo, na maana ya jinai itatokana na hayo tuliyoyaeleza. Maana ya kosa la jinai ni kulifanya lolote kuhusu mali ya jirani, kuhusu nafsi ya jirani, kuipatia maumivu na ukamwachia uhai wake, au ukaamua kumuondoshea uhai. Bali jinayat yataada dhalik, jinai inakwenda hata nje ya hapo. Mmoja wetu akiamua kunywa sumu akakutwa papatika, akapelekwa hospitali, akitoka hospitali salama, amepoa na sumu aliyoinywa, inabidi afunguliwe kesi ya jinai, pamoja na kwamba nafsi ni ya kwake. Kwa hiyo jinai haina mahusiano tu kwamba wamfanyie jirani, bali jinai ina mahusiano kwamba wewe watumia nyenzo vibaya, hata kama nyenzo ni zako binafsi, wazitumia vibaya. Wa bilmunasaba, imani ya Uislamu yasema almalu malullah, mali zote, neema zote zilizoko duniani ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu wakala an-nas ala amwalihim ala ni'amihi, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwawakilisha wanadamu wasimamie mali zake kwa kuwahudumia wenzi wao. Hivyo yeyote atakayetumia mali yake vibaya anaweza kafunguliwa kesi ya kosa la jinai, ingawa hapa pana tafsiri kidogo. Kidini, dianatan, anaenda kuhukumiwa kesho kiamani, ama mahakamani.
Ikiwa atanyanyuka mmoja wa warithi wako akaenda akakufungulia kesi kwamba watumia mali ulizozichuma wazitumia vibaya ndani ya nchi ya Kiislamu, unaweza ukaitwa na ukazuiwa usitumie mali kwa njia uliyoiona wewe. Umejaribu kupata taswira ya tofauti ya Uislamu na waliokuwa sio Waislamu kuhusiana na jinai. Nguzo za jinai ni ngapi ili ithibiti kwamba kuna kosa la jinai? Nguzo za jinai kuu ni tatu. Nguzo ya kwanza, iweko dalili, iweko nafsi, uweko mwongozo unaobainisha wazi kwamba kitendo fulani atachokifanya raia yeyote tayari atafunguliwa mashitaka. Nguzo ya kwanza hiyo. Dalili yenyewe ni aya ya Qur'an au hadithi ya Rasul au ni kifungu moja ya vifungu vya mahakamani katika nchi zinazotawaliwa Kiislamu. Mimi ni mmoja wa wanafunzi wa Sudan. Baada ya kutoka mikononi kwa mwalimu wangu Sheikh Nasr Bachu, Allah amrehemu, nilipofika Sudani nikajiunga na chuo na nikasoma kitivo cha sheria za Kiislamu. Walimu wetu walikuwa wakitusomesha, asilimia kubwa ya walimu zetu ni mawakili wanasheria wa kujitegemea au ni wanasheria walioajiriwa na mahakama kuu ya jijini Khartoum. Walichokifanya Sudan, kananu ayati wal ahadithi kullaha allati tahusu ajinayat, kananuha, wakachukua aya na hadithi zote wakaziingiza katika kodi ya koti. Kwa hiyo unaweza ukafunguliwa mashitaka, ukasomewa kitenzi, ukasomewa kifungu fulani, kodi hivi hivi, kumbe hiyo unayosomewa ni aya ya Qur'an, kumbe hiyo unayosomewa ni hadithi ya Rasul, kumbe hiyo unayosomea ni katika kawaid alkuliya au dhawabit. Ndio maana nikakueleza kwamba nas, dalili ni mambo hayo matatu: aya ya Qur'an, hadithi ya Rasul au court katika nchi za Kiislamu. Ama katika nchi zisizokuwa za Kiislamu kama Tanzania, ni kodi tu ya kotini ndio ambayo itachukuliwa ndio nguzo. Nguzo ya pili ili ithibiti jinai, wewe mtendaji utaitwa, wewe Itabainika kwamba ulikuwa na nia ya kutekeleza tendo hata kama hukufikia mwisho wa tendo lenyewe. Mfano, hatuombe hivyo, akaamua mmoja wetu, Allah tuepushe sote, akachukua silaha akaingia kwa jirani ili amue. Bahati nzuri jirani kamzidi nguvu na jirani kamjitetea, kamnyang'anya silaha. Huyo aliyenyang'anywa silaha atafunguliwa mashtaka kwa kuwa tu alikuwa na nia ya kutekeleza mauaji, pamoja na kwamba mauaji hakuyafikia. Kwa hiyo nguzo ya pili ni nia. Nguzo ya tatu, baada ya yeye kunuia alitekeleza kabisa, ikaeleweka kwamba katekeleza. Mtu alikuwa na nia ya kuiba mali na watu wakamkuta kweli mali aliiba, kitendo kimefanyika. Hizi ndizo nguzo tatu za kuthibitika makosa ya jinai. Haraka haraka tunazirejea. Nguzo ya kwanza, dalili. Nguzo ya pili, nia. Nguzo ya tatu, kitendo kukamilika. Bado tupo katika nadharia ya makosa ya jinai, pointi yetu ya mwanzo. Tunaingia katika aina za makosa ya jinai. Makosa ya jinai ni mengi mno. Kuna makosa ya jinai yanayohusiana na dola. Mfano, kosa la uhujumu uchumi ni kosa la jinai. Kosa la kukutwa na hati nyeti za serikali ni kosa la jinai. Almuradi makosa ya jinai ni mengi mno, ila kwetu sisi wanafunzi wa diploma ya elimu ya dini tutazungumzia aina tatu ya makosa ya jinai. Aina ya kwanza ya makosa ya jinai yanahusiana na mali, wizi wa mali za watu, unyang'anyi wa mali za watu. Ukikutwa umenyang'anya mali za watu, sheria za Kiislamu zinakusubiria utahukumiwa kwa kadri ya kile ulichokutwa nacho, bila shaka yakizingatiwa pia mazingira. Tutaongea kule tunataka. Aina ya kwanza hiyo tumeieleza, ina mahusiano na mali. Aina ya pili ina mahusiano na nafsi. Na hii aina ya pili imegawanyika vikundi vitatu, yaani nafsi ya mwanadamu. Kitengo cha kwanza, kundi la kwanza katika haya mambo yanayohusiana na nafsi ni wewe kusababishwa na jeraha, kusababishwa upatwe jeraha lolote, au bila jeraha ya kidonda ukapatwa na maumivu. Jeraha kwa kuwa umedungwa kisu au umechanwa kwa kisu. Maumivu makali kwa kuwa ulipigwa jiwe au umepigwa gongo.
Aina ya kwanza ni kundi la kwanza katika aina inayohusiana na nafsi. Kundi la pili ni wewe kuondolewa uhai ukauliwa kabisa, ndio kundi la pili. Akaamua mtu kukuua kwa njia yoyote, iwe kwa silaha, iwe kwa sumu, baadhi ya nchi wameanza sasa hivi kujadili pia kutaka kuwatia hatiani wachawi. Anayesababisha kifo cha mwenziwe kwa uchawi ni vipi ataingizwa hatiani? Baadhi ya nchi, ingawa kama sio zote, sio za Kiislamu, lakini wameanza kujadili hili, kutizama ni kiasi gani wanaweza wakaproof. Kundi la tatu katika aina ya makosa ya jinai ni utu wa mtu. Utu wa mtu, yeye hapo alipo ni mheshimiwa, ukamtukana mbele za watu ukamkashifu, anayo haki ya kufungulia kesi ya jinai. Hapo alipo ni mheshimiwa, ukachezea utu wake, wachukua picha yake waifanya unavyoifanya wewe kwa lengo la kutaka kumtia aibu, kumkashifu. Kwa hiyo makosa ya jinai yamegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza, kosa linalohusiana na mali. Kundi la pili, kosa la jinai linalohusiana na nafsi ya mwanadamu. Na kundi hili lina vigawanyiko vitatu. Kigawanyiko cha kwanza, kusababishiwa jeraha au maumivu makali mwilini kwako. Kundi la pili, aina ya pili, kifungu cha pili ni wewe kuondoshewa uhai ukauliwa, na aina ya tatu, hukusababishiwa wala maumivu wa mwili wala hukuondoshewa uhai, lakini wamecheza na saikolojia yako kwa kukashifu utu wako. Aina za watenda makosa ya jinai. Watenda makosa ya jinai wamegawanyika katika aina mbili kuu. Aina ya kwanza ni mtu wa kawaida aliyezaliwa, kanyonyeshwa au kazaliwa hakunyonyeshwa, makuzi yake ni ya kimiujiza, almradi ni mwanadamu tutaishi naye. Huyu ni mmoja wa watenda makosa ya jinai. Aina ya pili ni asasi. Katika kanuni wamezingatia kwamba asasi, taasisi nayo inapewa statements na status kama anavyopewa mwanadamu wa kawaida. Taasisi ina cheti cha kuzaliwa, kwa Tanzania cheti hicho kinapatikana RITA.
Cheti cha kifo vivyo hivyo, cheti hicho chapatikana RITA. Na taasisi ina cheti cha jina. Kwa Tanzania cheti hicho chapatikana BRELA. Ewe mwanafunzi wa diploma somo ya dini kwa Kiswahili, utaniwaradhi mno kutoa mifano kwa Tanzania, maana naelewa wewe unanisikiliza hapa, uwezekano ni mkubwa ukawa wewe sio Mtanzania. Maana AIA, chuo hiki African Islamic Academy, kinasomesha watu wanaoongea Kiswahili waliomo ndani ya nchi zaidi ya 28 duniani. Kwa hiyo mifano hii niliyoitoa, yawezekana wewe si Mtanzania, unaweza usinielewe, maana nimetaja RITA, ni mamlaka ipo Tanzania, inatoa vyeti vya kuzaliwa na vifo kwa taasisi na watu wa kawaida. Nimetaja BRELA, inatoa vyeti vya uthibitisho wa majina upande wa taasisi. Kwa hiyo utaniwaradhi kutoa mifano hii, maana mifano hii nimeitoa hapa nilipo ni Tanzania, na huko uliko sijui upo nchi gani, bali pengine kamwe nchi uliyoko wewe mimi bado sijaendapo. Kuu za watenda makosa ya jinai. Aina ya kwanza ni mtu wa kawaida, mfano wako wewe mwanafunzi wa somo la dini diploma. Aina ya pili ni asasi. Mfano wa asasi hiyo ni African Islamic Academy, chuo unakosoma wewe kina ahalia ya kufunguliwa mashitaka ya jinai, ingawa tutaongea kwa undani yanafunguliwaje kuhusiana na asasi. Tunadadavua kipengele cha mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida ana masharti ili azingatiwe kikanuni, ili azingatiwe kisheria, kidini. Mtaniwa radhi, kila nitaposema kisheria usifanye kama mazoea. Nikisema kisheria ina maana na kusudia dini, na nikiwa nakusudia mahakama nitasema kikanuni. Kwa hiyo ili mwanadamu wa kawaida, mimi na wewe mwanafunzi wa diploma, Allah tuepushe, ili tuzingatiwe kwamba tumefanya makosa ya jinai. Kuna masharti. Sharti la kwanza, uwe juu ya baligh. Yaani ukibalehe tu unaweza ukafunguliwa mashtaka ya jinai, ingawa nchi kadhaa, baadhi yake nchi za Kiislamu zimefanya kuanzia miaka 18, lakini kidini ni baligh, na kawaida ya baligh mtoto wa kiume anakuwa na miaka 14, ama mtoto wa kike ni chini ya hapo, 13, 12, 10 hasa wana malehe. Tupo katika huduma za dini, ni mwalimu wa madrasa wa kipindi kikubwa, tumekumbana na kesi hizi. Kutokana na hii hali ya buluu kwamba watu wanatofautiana kubaleghe kiumri, wa kiume ana umri wa kubaleghe na wa kike ana umri wake wa kubaleghe, imepelekea baadhi ya nchi za Kiislamu ziamue kuchukua maamuzi ya kuainisha umri wa mtu atayezingatiwa kwamba yeye ni wa kufungulia mashtaka ya jinai. Kwa hiyo 18 wengi wamefanya hivyo, ingawa zipo baadhi ya nchi ni chini ya hapo. Kwa hiyo sharti ina maana mtoto mdogo haandikiwi kosa la jinai kwa kuwa yeye bado hajabaleghe. Ndio faida tuliyoipata katika sharti hili la kwanza. Sharti la pili, huyu mtenda kosa la jinai awe aelewa kwa wakati ule ule anaofanya kosa la jinai, awe aelewa kwamba analolifanya ni kosa la jinai. Kuelewa kwenyewe kunapokusudiwa, awe na akili timamu, anaweza kaelewa. Maana yeye kuto kujua kwamba hili ni kosa la jinai sio sababu ya yeye kusameheka ikibainika kwamba ametenda kosa la jinai. Kwa hiyo sharti la pili hapa ni mtu kuwa na akili timamu. Akiwa mmoja wetu na akili timamu na yeye ni baligh, tayari ameshafikisha masharti mawili, linabaki sharti moja tu. Sharti lenyewe lililobaki ni hiari. Je, huyu baleghe aliyefanya kosa la jinai, katika kufanya kwake alikuwa na hiari au kalazimishwa au imetokeza sababu? Ukosefu wa hiari hupelekea dhima ya kosa la jinai kuhama kwa mtendaji wa kosa la jinai, mtekelezaji wa kosa la jinai, dhima ikahamia kwa yule aliyemshawishi. Hivyo mwendawazimu hafunguliwi kesi ya jinai hata kama ni baligh, na mwenye akili timamu ambaye ni mtoto mdogo hafunguliwi jinai hata kama ana akili timamu. Watatu ni yule ambaye kwamba ni baligh, akili timamu, lakini hakuwa na hiari katika kutenda kosa hilo la jinai. Mfano, upo shambani kwako, ukaamua kuukata Wengine wote walikuwa wako salama, na watu wote wanajua kwamba waukata mti, na bahati nzuri mti upo mbali kabisa na makazi ya watu. Ukatenda kitendo ukiwa wajiamini, lakini kwa bahati mbaya akatokeza mtu huko akimbizwa na simba. Hapo alipofika usawa wa mti wako ndipo mti ulipodondoka akafa.
Tulikuwa tumeashiria kwamba makosa, watendaji wa makosa ya jinai ni aina mbili kuu. Mtu wa kawaida ambaye ni mimi, wewe, tuliozaliwa tunakunywa maji, na aina ya pili ni asasi. Wa kawaida ni mimi, wewe, tunaosoma diploma ya dini kwa lugha ya Kiswahili, na aina ya pili ni asasi kama African Islamic Academy ni asasi. Tukawa tunaanza kunyambua na kuchambua aina ya kwanza. Tulisema katika aina ya kwanza watu wamegawanyika makundi mawili: mtu mwenye ahlia na aliyekuwa hana ahlia, yaani ambaye hakufaa kufunguliwa mashtaka ya jinai na yule anayefaa kufunguliwa mashtaka ya jinai. Kumbe hatutoepuka kugusia masharti ya mmoja wetu kufunguliwa makosa ya jinai na akakubalika mahakamani kwamba akajibu. Masharti yenyewe ni matatu makuu. Bulugh au baligh, mudrikan, au anaelewa akili iliyo timamu kwamba kuna vitu viitwavyo makosa ya jinai, hata kama hatujua kwamba amefanya kosa la jinai, madamu akili timamu nayo, basi ilikuwa ni wajibu wake kuyatambua haya makosa kabla ya kuwa anatenda atakalo. Na ni nasaha tunakupatia wewe mwanafunzi wa diploma kwamba kulikuwa kuna haja first aid maishani, huduma za mwanzo kama tunapokwenda kusoma huduma za mwanzo hospitali, haja hiyo ipo. Moja ya first aid ni mtu kujizoesha katika magazeti au TVini, kusikiliza vipindi, kusoma makala magazetini yanayohusu sheria. Kwa hiyo mtoto mdogo hafunguliwi kesi kwa kuwa tu yeye si baligh. Na tulisema kwamba kutokana na hali ya mwanadamu watu wanatofautiana kwenye mwaka wa baligh. Watoto wa kiume ni mwaka wa 14, ama watoto wa kike chini ya hapo. Jambo hili limepelekea nchi nyingi ziamue kuainisha mwaka
wa uzingativu wa makosa ya jinai, yaani wakaamua kusema miaka 18 kama nchi nyingi zilivyosema. Kutokana na hali ya wanawake kwamba wanabalehe wakiwa na umri mdogo na wa kiume wanabalehe wakiwa na umri wa miaka 14, ili isije ikaonekana kwamba aliyebalekhe katika watoto wa kike akiwa na miaka 10 au 11 au 9 naye akafanya kosa la jinai, isije ikaonekana kaonewa yeye kwa kuwa tu apandishwa kizimbani akiwa na umri mdogo namna hiyo, na hali ya kuwa mwenzio wa kiume lau huyu anayepandishwa leo kizimbani mtoto wa kike na umri mdogo chini ya 18, lau angekuwa wa kiume basi asingepandishwa kizimbani kutokana na umri wake. Kwa hiyo baadhi ya nchi zimesema inabidi kuainisha mwaka. Sharti la tatu, mbali na kubaleghe, kuwa na akili timamu, kuna suala la hiari, na tulitoa mfano kwamba hapo unapotaka kukata mti wako ukiwa uko salama kabisa, baida na shubuhat, waamua kukata mti, kumbe mtu akimbizwa na simba. Alipofika usawa wa mti wako, ndio wakati ule ule mti unadondoka ukamdondokea hapa. Kweli wewe ni baligh, kweli wewe una akili timamu, lakini katika kumuua huyu hukuwa na hiari, hukukusudia kwamba wamuua. Lao asingekimbizwa na simba asingeingia hapa, na lau wewe ungejua kwamba simba atamkimbiza usingeukata mti. Vivyo hivyo yule ambaye anayelazimishwa, na aya imekuja illa man ukriha wa qalbuhu mutma'in ala al-iman, yeyote atakayefanya baya anasameheka kwa mujibu wa aya hii, yani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'in ala al-iman, watu wote wataingia hatiani isipokuwa yule ambaye alilazimishwa kulifanya baya. Wakati analazimishwa kufanya baya, moyo wake ukiwa umetulia kwenye imani kwamba lau nisingelazimishwa kulifanya hili la jinai ningejizuia, lakini kwa kuwa nahofia madhara yasije yakanipata, nikajikuta nimetenda la jinai lolote. Hii ndio hali kuhusiana na mtu wa kawaida. Mtu aliyekuwa sio wa kawaida ambaye ni asasi. Mafukaha wamekubaliana kwamba asasi, taasisi, pamoja na kwamba ina ahalia ya tasarruf kama alivyokuwa mtu wa kawaida, hizi shuruti tatu, masharti matatu tuliyoyaeleza,
hayapatikani ndani ya taasisi.
Sharti la kwanza, taasisi haina akili. Sharti la pili, taasisi haibalehe. Sharti la tatu, taasisi haina hiari kwamba itachagua. Hivyo jinai yoyote itayotokana na taasisi fulani haishtakiwi taasisi kama taasisi, anashtakiwa yule mfanyakazi wa taasisi aliyetenda hilo ambalo kalitenda, pamoja na kwamba kalitenda kwa jina la taasisi. Kwa hiyo yeye ndiye atakayehukumiwa, kwa kuwa yeye ndiye anayetarajiwa kuwa kukamilisha masharti matatu: akili anazo, akili anazo, yaani mwelewa, yeye ni baligh na yeye ana hiari. Hapo ndipo ilipo tofauti, na hatukuwa na budi kuashiria swala hili la taasisi, maana tunaelewa baada ya diploma utataka kuendelea mbele, utakutana naye, bora ukawa umeshadokezwa huku, hata ukikutana naye huko hali itakuwa nyepesi kwako wewe. Tunaingia katika kipengele kingine katika yale mada tuliyoyazungumza. Ni swala la hukumu ya makosa ya jinai. Nini hukumu ya makosa ya jinai? Aya imekuja, Allah anasema man qatala nafsan fakaannama qatala nasa jami'an wa man ahyaha fakaannama ahya nasa jami'an, yeyote atakayeua kaua nafsi moja tu ameiua, anachukuliwa kana kwamba amewaua watu wote duniani. Shahidi hiyo, wajihi dalala hiyo. Kumbe kuua ni haramu, hukumu yake haramu, haramu, haramu. Atayeiba vivyo hivyo haramu. Almuradi hukumu ya kosa lolote la jinai ni mtu kuhukumiwa na mahakama. Sasa kuna misingi kadhaa ni lazima tuyatambue baada tumezungumza swala la kuhukumiwa. Misingi yenyewe Aljinayat innaha masuliyatu fardiyya, masuliyatu fardiyya, kwa maana wala yazir waziratu wizra ukhra, hakuna yeyote atakayehukumiwa kwa niaba au badala ya ndugu yake au ya baba yake. Hapana. Falmuttahimu bari hatta tathbut idanatahu, yeyote anayetuhumiwa anachukuliwa kwamba yeye yuko salama isipokuwa tu ikibainika kwamba kosa fulani la jinai lililofanyika yeye ndiye aliyelitenda kwa mikono yake. Bitali ni haramun baba kuhukumiwa kwa kosa alilofanya mwana, haramun mwana kuhukumiwa kwa kosa alilofanya baba, mke kuhukumiwa kwa kosa alilofanya mume, mume kuhukumiwa kwa kosa alilofanya mke, ndugu kuhukumiwa kwa kosa alilofanya dada au kaka, kaka au dada kuhukumiwa kwa kosa alilofanya ndugu, rafiki kuhukumiwa kwa kosa alilofanya rafiki. Hapa ndipo utapoelewa samahia tu sharia ya Kiislamia. Kwa nini nimekueleza hivyo? Duniani kuna mambo mawili yanayohukumu mahakama, au ni sharia ya Kiislamia au ni Uislamu unaohukumu mahakama, unatawala mahakama, au afkar arbab dawla, afkar arbab kabail wa mashabaha dhalik. Ikiwa si sharia ya Islamia ndio inayotawala mahakama, basi mahakama zatawaliwa na fikra za wenye ushawishi ndani ya dola. Ushawishi wanaopata ndani ndio walipelekwa bungeni, wakaenda wakatunga sheria zao, kwa kuwa ni wanadamu tu, na mwanadamu si mkamilifu, lazima kasoro zitadhihiri. Ndio maana ukakuta bunge fulani la nchi fulani duniani likaamua kutunga sheria fulani. Bunge hilo hilo, ikiwa sio bunge lijalo baadaye, baada ya kupitisha sheria hizi, sheria zenyewe tena zikabadilishwa. Kwa nini? Pana watu wapya bungeni wenye ushawishi, na zile sheria walizozikuta haziendani nao, au watu ni wale wale.
Wawili, Daudi na Isa, kanu la yatanahawna an munkari faaluhu, walikuwa hawakatazani mabaya yanayojiri ndani ya jamii yao. Idha saraka minhum dhaifu akama alayhi al-hadd, ikiwa dhaifu ndio aliyeiba, ndio aliyefanya kosa la jinai, wanamhukumu. Na kinyume chake akitokeza ambaye si dhaifu, ni katika ukoo wenye ushawishi ndani ya jamii, walikuwa wanamwachia. Naomba kuashiria jambo leo, dunia imeingizwa kwenye tatizo kubwa, hasa kuhusiana na makosa yanayodaiwa ni makosa ya ugaidi. Maana baba anachukuliwa badala ya mwanawe, mwana anachukuliwa badala ya baba yake, ndugu anachukuliwa kwa kosa alilolifanya mwingine. Ni uonevu. Lakini kwa kuwa wenye kufanyia kazi kanuni hii ni wenye ushawishi ndani ya nchi fulani au duniani, tayari wanavunja misingi ya kanuni zao walizoziweka. Kwa nini? Almasuliyatu ajinaiyatu innaha masuliyatun fardiyatun, dhima yoyote ya kijinai ni dhima binafsi ya yule aliyetenda, na waliokuwa hawakushiriki hawahusiki. Huu ni mmoja wa msingi unaoendesha mahakama zote duniani. Lakini kwa kilichodaiwa kwamba ni kosa la kigaidi, baba za watu wanachukuliwa, tumeshuhudia. Kaka za watu wanachukuliwa, wake za watu wanachukuliwa, tumeshuhudia. Uislamu unaharamisha jambo hilo. Huu ni msingi ambao kwamba ni msingi mkubwa, tusingekosa kuuashiria, na tukikosa kuuashiria basi tulikuwa hatufanya jambo lolote la busara.
Tukiwa tunaendelea na somo letu la jinayat, tulikuwa tumebakisha pointi mbili, nazo ni kama zifuatazo: hukumu ya kisas na wajibu wa mtendaji wa jinai ikiwa ndiyo haki ya mtendewa. Yeyote anayefanyiwa jinai hapana budi lazima awe na haki. Allah amesema walakum fil qisas hayat, enyi watu tambueni katika kusimamisha kisas, mkakisimamia kuna uhai ndani yake, inaleta uadilifu, uonevu hauwezi ukatokeza. Ingawa kisas ina shuruti zake kabla ya kusimama. Kwa hiyo hukumu ya jinai ni haram. Ajinayatu haramun wa tujibu alqisas,
Jinai ni haramu, hukumu yake ni haramu, na panalazimika kusimamishwa kisasi ikitokeza masharti yamekamilika. Aina za kisasi ni mbili. Kuna kisasi fi nafsi, yani kauliwa mtu, yule aliyeua inabidi naye auliwe. Wal qisas fi maduna nafsi, aina ya pili ni kisasi kisichokuwa kimesababishwa na kuuliwa mtu, yani umevunjwa mfupa, ukavunjwa mguu, ukachanwa kwa kiwembe, ukadungwa kisu, inabidi kisasi ifanyike kama ulivyofanyiwa. Sehemu ile ile uliodungwa kisu ndipo atapodungwa kisu muhusika. Naomba kutanabaisha jambo moja. Kuna mtawala mmoja akiitwa Hammurabi, alikuwa na code ikiitwa Hammurabi Code. Yeye alikuwa anatawala kwa kulipa visasi. Visasi vyake ni tofauti na kisasi kilichofundishwa na Uislamu. Maana yeye alikuwa hatizami hili wala lile. Umeua utauliwa tu. Lakini Uislamu ulikiri kisasi kweli, ingawa umeweka masharti. Masharti yenyewe yanapatikana katika aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, enyi mlioamini mumeandikiwa mulipwe kisasi, mlipe kisasi, mlipize kisasi fil qatla. Ikitokeza ndugu zenu wameuliwa, kwa sharti alhurru bilhurri, msije mkamuua mtu ambaye yupo huru. Mwalipa kisasi mkamuua ambaye yupo huru, na hali ya kuwa aliyeuliwa alikuwa ni mtumwa, au kinyume chake, msije mkamuua mtumwa kwa kulipa kisasi na hali ya kuwa aliyeua alikuwa ni mtu huru. Wal abdu bil abdi, hali kadhalika wakati wa kulipa kisasi atizamwe mtumwa, kama yeye ndio aliyeua atauliwa mtumwa. Wal untha bil untha, na kama aliuliwa mwanamke kisasi kitakuwa ni kwa mwanamke, na kama aliua mwanamme kisasi kitakuwa vivyo hivyo kwa mwanamme. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, ikitokeza aliyetendewa jinai ameamua kusamehe Fatibau bil ma'ruf, usamehevu wake huo utekelezwe kwa wema. Wa adaun ilaihi biihsani, na alipwe kwa wema. Kwa maana gani? Kisas ni haki ya yule aliyetendewa jinai. Kwa kuwa ni haki, mmoja wetu yupo huru kuiachia haki yake akampa mtu mwingine. Hivyo kama huyu kakatwa mguu, anaweza akasamehe akasema sitaki kisasi, mimi nasamehe, abaki na mguu wake. Njia ya pili, anaweza akasamehe akasema aliyenitendea hii jinai kwa kunivunja mkono, kwa kunidunga kisu, si tatizo, asidungwe kisu, nataka dia. Dia ni nini? Ni kiwango maalum anachokitaka yule aliyefanyiwa jinai, kikiwa ni badili ya kulipwa kisasi, badili ya kitendo na yule aliyeua, badala ya kuua akalipa dia. Yule aliyedunga kisu, yule aliyevunja mguu, badala ya kudungwa kisu, badala ya kuvunjwa mguu, akalipa dia. Hutokeza mtu akafanyiwa jinai na akafa. Ikiwa kitendo cha jinai ndio kilichokuwa ni sababu ya yeye kufa, haki yake ya kisasi inahamia kwa warithi wake. Ama kama hakufa, haki ya kisasi inakuwa ni yake yeye. Kuna aina mbili ya kisasi. Alqisasu fi nafsi, yani kisasi kauli wa mtu, inabidi yule aliyeua na yauliwe. Aina ya kwanza ya kisasi. Aina ya pili ya kisasi, alqisas fi maduna nafs, kisasi kisichokuwa cha kuuliwa mtu, yani huyu kavunja mguu, inabidi naye avunjwe mguu, sio auliwe. Huyu kadunga kisu, inabidi adungwe kisu. Katoboa jicho, hali kadhalika. Lakini lazima kafaa ipatikane. Kafaa ni ipi? Kafaa tumeipata katika aya tuliyoisoma, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, enyi mlioamini mumeandikiwa mulipwe kisasi, mulipe kisasi, mudai kisasi ikitokeza kuna mauaji. Alhurru bilhurri, kama akauliwa mtu huru asiuliwe mtumwa, atauliwa mtu huru mwenyewe mwingine.
Aliyefanya hivyo. Wal abdu bil abdi, kama aliyeuliwa ni mtumwa, itabidi auliwe mtumwa. Wal untha bil untha, na kama kauliwa mwanamke itabidi asiuliwe mwanamume, auliwe mwanamke. Hapa ndio iliko shahid, hapa ndio iliko waji dalala ya kafaa. Na hapa hapa ndipo panapochukuliwa kiasi, ikiwa ni kisasu fi maduna nafsi. Kwa maana ikiwa Allah ametoa mwongozo kwamba litendo linalolingana na lile lililotendwa wakati wa kulipa kisasi, inabidi kama huyu kavunja mguu wa kulia, inabidi naye avunjwe mguu wa kulia sehemu ile ile. Kama kadunga kisu mkononi, itabidi adungwe sehemu ile ile. Sasa hutokeza kafaa ikakosekana. Kafaa inapokosekana, panalazimika yule aliyefanywa jinai alipwe dia. Alipwe dia. Dia ni kiwango maalum anachokilipa yule aliyefanya jinai kwa kumlipa yule aliyefanyiwa jinai. Masharti ya kusimama jinai ni yepi? Yanabebwa na kafaa, yani kule kulikofanywa na jinai kuwe kunalingana sawa na huko ilikotokea jinai, mguu mguu. Sasa hutokeza aliyefanya jinai katoboa jicho wakati yeye ana jicho moja. Bahati mbaya tena, hilo jicho alilolitoboa ni la kulia, wakati yeye hana jicho la kulia. Hapo kisasi haikusimama tena, itabidi palipwe dia. Ndio analazimika huyu aliyefanyiwa jinai alipwe dia. Kisasi inasimamiwa na dola, sio kwamba muumini ibtidaa min indihi atajiamlia kwenda kudai kisasi. Hapana, kisasi inasimamiwa na dola, bila shaka itatendwa na yule aliyefanyiwa jinai. Huyo aliyedungwa kisu, dola itamsimamia na itampa kisu mkononi ili apate kudunga kisu, analipa kisasi. Dola haitomlipia kisasi. Madamu yu hai, itabidi yeye mwenyewe ni awe ni mtenda na dola ikasimamia. Atakuwa na mipaka, asilipe kisasi akachupa akafanya kitendo ambacho ni kikubwa kuliko kitendo alichotendewa yeye.
Sasa ikitokeza aliyefariki, ikitokeza aliyefanyiwa jinai kafariki, haki hiyo inahamia kwa ndugu zake. Kuna masharti pia yanayohusu ndugu zake na yeye mwenyewe aliyetendewa dia, aliyetendewa kisasi. Ikiwa aliyeuliwa alikuwa ni mtumwa na aliyeua si mtumwa, hakuna kisasi, patalipwa dia. Ikiwa aliyetoboa jicho la kulia, yeye alikuwa na jicho moja na lililoko ni la kushoto, hapawezi pakatobolewa jicho la kushoto wakati yeye alitoboa la kulia, patalipwa dia. Ikitokeza hawa ndugu zake yule aliyefariki baada ya kutendewa jinai, ikitokeza wanadai kisasi kifanyike, inabidi jamaa wote wakubaliane. Ama kati yao akitokeza mmoja anasema kisasi mimi sikihitaji, tayari yule aliyetenda kitendo cha kuua hatauliwa tena, itabidi alipe dia. Huyu aliyesema kisasi sikitaki anaweza akasema mimi nimesamehe, sitaki chochote, na anaweza akasema sitaki kisasi, nataka dia. Inabidi ndugu zake wote wachukue dia, maana ili kisasi kifanyike ni mpaka wote wakubaliane kwamba yule aliyeua ndugu yetu naye lazima auliwe. Ikitokeza mmoja wao kakataa, tayari kisasi hakitotekelezeka, inaweza ikatekelezeka dia ikiwa watahitaji, au msamaha akasamehewa yule aliyeua ikiwa hawa ndugu zake wamesamehe. Sasa inaweza ikatokeza baadhi wakasamehe, hatutaki dia wala kisasi, kwa kuwa sio wote ndio waliosamehe, kisasi haitofanyika, lakini dia watachukua wale ambao kwamba hawakuwa tayari kusamehe damu ya ndugu yao kufa. Sharti nyingine ni lazima iwe kifo cha huyu aliyefariki kitokane na kitendo alichokitenda yule ambaye anayetaka kufanyiwa kisasi. Na isije ikawa ni kinyume na hapo. Mfano, mtu kagongwa na gari, mtu kadungwa kisu, akapelekwa hospitali. Alipofika hospitali akakaa anauguzwa, kafa. Madaktari wakisema huyu mtu kafa kwa malaria au homa manjano au korona au chochote kile, na sio kwamba kifo chake kimesababishwa na kile kitendo alichotendewa cha jinai, hakuna kisasi.
ya kuuliwa. Itabaki kisasi inayolingana na kitendo alichokifanya. Ikiwa aliyeua ni mwanamke mjamzito, hauliwi mpaka ajifungue, mpaka anyonyeshe. Ikiwa aliyefanyiwa kitendo cha jinai amelazwa, hapalipwi kisasi mpaka huyu atoke hospitali, sababu yeye ndiye atakayekuwa ni mtekelezaji wa kulipa kisasi chenyewe. Bila shaka akiwa anasimamiwa na dola. Nataka kutanabaisha jambo. Allah amesema lakum fil qisasi hayat, enyi waumini, mtaposimamia kutekeleza kisasi ndani ya jamii yenu, mtapata uhai, mtapata uadilifu, uhalifu utaondoka, mtakuwa salama. Ndio maana Uislamu, dola lolote la Kiislamu litalosimama popote, ndio maana wanasimamia kisasi. Mfano Saudia, Sudan, enzi hizo tulivyokuwa tukisoma huko. Haya ndio inabidi watu wayajue kuhusiana na kisasi. Wa man qatala mu'minan khata'an, yeyote muumini atayemuua muumini mwenziwe kimakosa, fatahriru rakaba wadiyatan musallama ila ahlihi, itabidi huyo aliyeua hatauliwa, maana aliua kimakosa, hakukusudia. Maana moja ya masharti ya kulipwa kisasi ieleweke wazi kwamba aliyetenda kitendo alikusudia, ama kaua kimakosa hauliwi, inakuwa ni dia. Waendesha gari barabarani, huyo apita mtu, hata ulivyofunga breki gari ikaseleleka ikaondoka naye akafa. Trafiki watapokuja kufanya tabiini pale kuchunguza, wakiandika kwamba huyu mtu hakugonga kimakusudi, gari lilikuwa na brake na alijitahidi kufunga brake, bali mwendo aliyokuwa akitembea ni mwendo sio mwendo ambao kwamba umeharamishwa, huyu atalipa dia. Sasa akiwa huyu ni muumini zama hizo, inabidi aende amkomboe mtumwa popote duniani, halafu apeleke na dia pia kwa jamaa zake huyo aliyefariki. Na dia yoyote iliyo baina ya muumini na aliyekuwa sio muumini Ni ngamia 100. Ikitokeza kafaa haikukutana upande wa yule aliyeuliwa kwa jinai na huyu aliyeua. Hapa pana point ambayo nataka kuiashiria. Shubuhat tulqa ala alislam nuziluha. Yupo mtawala mmoja duniani alikuwa akiitwa Hammurabi. Hammurabi huyu naye alikuwa mahakama yake hana jela, ni kisasi. Tofauti ya Hammurabi na Uislamu ni nini? Kwamba Hammurabi alikuwa hatizami kafaa. Uliyemtoboa mwenzako jicho la kulia na wewe ulimtoboa jicho na hali ya kuwa una jicho bovu la kulia lililo salama ni la kushoto, Hammurabi anatoboa. Alikuwa hana kitu kinachoitwa dia. Kauliwa mwanamke, Hammurabi anaua wanaume. Hali kadhalika tunachotaka kukimaanisha kwamba kisasi ya Uislamu siyo ile ya Hammurabi. Maana ya Hammurabi ilikuwa haina dia kabisa. Na lengo la kisasi, hikma ya kisasi, Allah ameitaja katika aya, lakum fil qisasi haya, tambueni kwamba kusimamia kisasi kuna uhai ndani yake. Haya ndiyo ambayo tuliyokuwa tumeandaa kwa wanafunzi wa diploma. Haraka haraka tunarejea masharti. Kafaa ipatikane, tumeshabainisha kafaa ni nini. Iwe ni kwa makusudi aliua, tumeshabainisha. Kama jinai imetokea kwa mwanamke, hauliwi akiwa ni mjamzito, atasubiriwa akajifungue, halafu anyonyeshe miaka 2. Baada ya hapo ndio kisasi kinalipwa. Kitendo kile kimefanyika kwa makusudi. Na yule aliyeuliwa asiwe miongoni mwa wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha wao kuuliwa. Asiwe katika wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani aliyeuliwa, awe ni katika watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaharamisha kuuliwa. Watu wenyewe ni muumini au si muumini, lakini yupo salama ndani ya dola, yani yeye si mhalifu. Hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zipo hadithi kadhaa, amesema umirtu an ukatila nasa hata yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah.
Nimeamrishwa kwamba nijitetee watu wanapoamua kunivamia, na ninapojitetea nitasonga mbele katika kujitetea. Wakizidiwa sitowaachia, kwa kuwa wao ndio waliotangulia kunivamia, mpaka washuhudie kwamba wao ni Waislamu. Maana walinivamia, wanataka kuninyang'anya Uislamu wangu. Nimemudu kuutetea mpaka wasilimu ndio nitawaachia. Fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'uhum wa amwaluhum. Nafupisha hadithi. Watapofanya hivyo damu yao ni haramu kwangu mimi kuimwaga. Kwa hiyo watu wa aina hiyo hawauliwi. Yaani watu wa aina hiyo ndio ambao kwamba wanalipiwa kisasi ikitokeza wameuliwa. Na hadithi nyingine ameharamisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam damu ya muumini isipokuwa kwa mambo matatu anaweza akauliwa. La kwanza, an-nafsu bin-nafs, kama aliua akauliwa, ndio kisasi hiyo. Na tunaweza tukasita hapa kwenye shahidi hii katika hadithi yenyewe, ili tusije tukafungua mlango ambao kwamba unaweza ukamchanganya ambaye anafuatilia somo hili. Tunaomba kusita hapa. Kwa mwanafunzi yeyote atakayekuwa na swali, namba tumeshazitoa, hata mpaka kwenye website, kwenye tovuti naona wameweka namba zangu sehemu walikoweka vielelezo vyangu mimi kama Muislamu, mimi kama mwalimu. Insha Allah tutakutana katika somo jingine lijalo, maana hadi muda huu nimeripotiwa nitasomesha masomo matatu. Shukran.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.